Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa chaneli yangu? Hii hapa ni Jeriko TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare, na kama una swali unaweza ukauliza. Baada ya kuangalia video hii, kama hujaelewa unaweza ukauliza swali lolote na ukajibiwa. Moja kwa moja leo twende nikupeleke katika kitu kimoja tuweze kujifunza kivipi unaweza kubeti kila siku na ukashinda. Yaani tunasema hii ni 90%. Unaweza ukapata kwa 90%. Yaani ukitumia njia hii ni mara chache sana kushindwa. So mimi nitakufundisha kwenye application ya betpaw, ila unaweza kutumia application nyingine zozote ambapo kuna sportpesa, kuna betpaw, kuna ziko application nyingi Tanzania ambazo unaweza kutumia na ukabeti na ukaweza kushinda pesa yako. Okay, tunaenda moja kwa moja. Kivipi naweza nikabeti na nikapata pesa ama naweza nikabeti na nikashindwa kukosa, na kila siku nikibeti nina uwezekano mkubwa wa kupata. Tuseme hii njia hii sio 100% kwa sababu kubeti unaweza ukapoteza, matokeo hubadilika, lakini ukitumia njia hii mara nyingi zaidi utakuwa unashinda kuliko unavyoshindwa. Unaweza ukaja kwenye popular. Hii hapa ni njia mpya 2022, unaweza ukatumia na ukabeti na ukashinda pesa zako mara nyingi sana. Unaweza ukaona kama hizi sehemu zina moto, anamaanisha kwamba hizi mechi ni hot, yani kwamba hizi mechi zinapigwa, kuna mmoja kati yao atafanyaje, atashinda, awe wa nyumbani ama wa ugenini. Unaweza ukaja hapa kwenye hapa ukabinya, ukaja huko kwenye machaguo mengi zaidi. Njia hii unaweza ukatumia kwenye double chance. Unaweza ukaona kwenye double chance hapa ni asilimia nyingi sana za ushindi ambazo ukibeti kwenye double chance unaweza ukashinda. Hapa wa nyumbani ukibinya hapo ni wa nyumbani atoe draw ama ashinde. Hapa wa ugenini atoe draw ama ashinde, ama hapa yeyote ashinde. So mimi nitakapo beti ni hapa kwenye 12 hapa kwenye alama ya kijani ya mwisho niliyoweka, yani yeyote ashinde, awe wa ugenini ama wa nyumbani. Hapa kuna kuwa asilimia kubwa sana ya kushinda bila kushindwa, na ukitumia njia hii utaweza kujipatia pesa, japo odds unakuta ni chache. Mimi nakushauri usiweke timu kuanzia tatu, weka timu kuanzia mbili, ila mara ukiweka timu moja ndio kuna 90%. Ukiweka timu nyingi zaidi ndio unapunguza asilimia za ushindi wako. Unaweza ukaona hapa ni 1.2 ambao kwa mfano ukaweka 10,000 unaweza ukaona unashinda 11,000. So unaweza ukachukulia kama ni hela ndogo sana, lakini katika kubeti unaweza ukapata pesa kila siku na everyday kama unafuatilia timu na ukaweza kujishindia ni kama 11,800, kwa faida ni kama 1,800 hivi, unaweza ukaona. So ukitumia njia hii kuna uwezekano mkubwa sana wa kushinda kwenye double chance, ambao unachukua ile selection ya mwisho ambayo yeyote ashinde. Manake hapa kuna uwezekano mkubwa wa kushinda. Kwa mfano tuchukulie pengine zile mechi za finali, pengine Simba na Yanga wanahitaji kuchukua pengine kombe, au timu fulani inataka ikachukue kombe la Mapinduzi ama timu gani. Hapo ni lazima timu yoyote ishinde. Sasa unaweza ukatumia double chance, ukatumia ile yeyote ashinde ambayo ni sehemu hii hapa ya 12. Yeyote ashinde, au ugenini au wa nyumbani, ama timu ikitoka nje. Hapo kuna kuwa uwezekano mkubwa wa timu yoyote kufungwa. So odds ni chache, lakini je, kama unabeti ovyo ama unaweka odds kubwa lakini ushindi, na unaweka odds chache unashinda na unapata faida, kipi bora? Kwa bora utumie njia hii, japo unakuta odds ni chache, lakini 1,800 ni pesa kubwa sana. So kuliko kupoteza kila siku, everyday unapoteza. So kwa maximum kwa wiki pengine unabeti kwa kila timu, unabeti kila siku timu moja. So maximum kwa wiki unaweza ukapata shilingi ngapi? 20,000. Ninachokushauri usiweke timu nyingi sana, tumia timu mbili. Unaweza kuona hii ni double chance, unaweza ukashinda. So timu tu hizi za tuseme zenye mioto hot ambazo unaweza kupiga mtu yoyote, unaweza kutumia ile timu kubwa kubwa, pengine Barcelona na Chelsea, Chelsea na Liverpool. Hapo kuna mmoja lazima apigwe, so unaweza kuwekea double chance ambayo yoyote ashinde. Kunakuwa uwezekano mkubwa wa kufanyaje, wa kushinda. Ukija hata virtual, njia hii inafanya kazi 100%. Ukija kwa mfano double chance, kwa double chance hapo DC unaweza ukaona Hapa kunakuwa uwezekano mkubwa wa kushinda. Unaona Alas na pengine Alas na Moon, Aston na Newcastle, East, Bray na Wolves, Liverpool na Chelsea. Hapa kunakuwa uwezekano, kwa mfano ukachukua hii hapa Man City na Crystal Palace. Hapa kunakuwa uwezekano mkubwa wa yote kushinda. Hapo unakuta ni odds 1.38. So ukija ukiwa kwa mfano pengine 10,000, naona 10,000 unaweza ukajishindia 10,000 na ngapi? Ukiweka pengine 10,000 unaweza ukajishindia 13,000. Unaona? So kunakuwa uwezekano mkubwa wa kufanyaje, wa kushinda. So guys, hii ni njia ambayo nilisema tujifunze na niweze kukudokezea kidogo katika betting ili uweze kushinda mechi nyingi zaidi. Pengine wewe ulikuwa unapoteza ama ulikuwa huoni faida ya kubeti, lakini njia hii ni 100% na inaweza ikafanya kazi kabisa. Unaweza ukachukulia kwa mfano hapa pengine ni double chance, zile timu ambazo ni kubwa, kwa mfano hii na what, ni timu chache sana ambazo zinatoa draw, ila nyingi yote anafanyaje, anashinda. So unaweza ukatumia njia hii ukaweza kujipatia nini, ukaweza ukajipatia kipato na ukarudisha pesa zako ulizopoteza katika betting. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare. Kama una swali na popote ambapo hujaelewa, unaweza ukauliza ili niweze kukujuza zaidi kivipi unaweza ukapata pesa katika mchezo huu wa kubeti. Asante.